Tunaanzia nchini Urusi ambapo rais wa taifa hilo Vladimir Putin amesema amri ya kuhamasisha raia kujiunga na vikosi vya kijeshi wakati ambapo Moscow ikirudishwa nyuma katika uwanja wa mapambano nchini Ukraine. Putin ameonya mataifa mengine kutoshambulia ardhi ya Urusi na kusema kuwa Moscow itatumia kila njia kulinda ardhi na watu wake. Idi Sesanga na mengi zaidi.
Rais Putin ameamuru uhamasishaji huo wa kwanza wa kijeshi wa Urusi tangu vita kuu ya pili ya dunia katika hotuba ya televisheni mapema leo asubuhi, akisema wanajeshi wa ziada wanahitajika ili kushinda vita sio tu dhidi ya Ukraine, lakini pia waungaji mkono wake wa mataifa ya Magharibi, katika hatua iliyoonekana kama kukiri kwamba vita vyake vya uvamizi haviendi kama ilivyopangwa baada ya karibu miezi 7 ya mapigano na katikati mwa hasara ya uwanja wa mapambano kwa vikosi vya Kremlin. Amri ya rais iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin imesema wito huo utawahusu tu watu wenye uzoefu wa kijeshi.
Для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа на
Ili kulinda nchi yetu, mamlaka yake na uhuru wa mipaka yake, ili kuhakikisha usalama wa taifa letu na watu katika maeneo yaliyokombolewa, nimeona ni muhimu kuunga mkono mapendekezo ya Wizara ya Ulinzi na mkuu wa majeshi kufanya uhamasishaji wa sehemu nchini Urusi.
считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны, Федерации частичной мобилизации.
Narudia, tunazungumzia uhamasishaji wa sehemu.
Именно о частичной мобилизации.
Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema wanajeshi wa akiba 300,000 watakusanywa ili kulipiga tafu jeshi katika kampeni yake nchini Ukraine. Na katika marekebisho ya kwanza ya idadi ya vifo katika kipindi cha karibu miezi 6, Shoigu amesema wanajeshi 5397 wa Urusi wameuawa tangu kuanza kwa mzozo huo, huku akikanusha madai ya Ukraine na mataifa ya Magharibi kwamba Urusi imepata hasara kubwa katika kampeni yake hiyo ya uvamizi iliyodumu kwa miezi 7 sasa, na kusema asilimia 90 ya wanajeshi waliojeruhiwa wamerudi kwenye uwanja wa mapambano. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Urusi kutoa idadi rasmi ya vifo tangu Machi 25 iliposema wanajeshi 1351 walikuwa wamekufa. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilisema mnamo mwezi Agosti kwamba inaamini wanajeshi wa Urusi kati ya 70,000 na 80,000 wameuawa au kujeruhiwa vitani, na mwezi Julai ilikadiria vifo vya Warusi kuwa 15,000. Shoigu amesema Urusi ina watu milioni 25 wanaoweza kupigana. Tangazo la Putin limekuja katikati mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, ambako uvamizi wa Moscow dhidi ya Ukraine Februari iliyopita ulikuwa shabaha ya ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kuhutubia baraza hilo katika ujumbe uliorekodiwa leo Jumatano. Putin hatakwenda mjini New York. Waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace ameuelezea uhamasishaji huo kuwa kukiri kwa Putin kwamba uvamizi wake unashindwa. Uhamasishaji huo wa sehemu umekuja siku moja baada ya maeneo yanayodhibitiwa na Urusi mashariki na kusini mwa Ukraine kutangaza mipango ya kufanya kura za maoni juu ya kuwa sehemu ya Urusi, hatua ambayo inaweza kuchochea zaidi vita hivyo kufuatia mafanikio ya karibuni ya Ukraine.